Hii ni AYO TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba na leo ninao taarifa kutokea nchini Thailand. Serikali ya Thailand mapema leo asubuhi ilitoa taarifa ya kwamba takriban watu 21 wamefariki dunia na wengine zaidi ya 30 kujeruhiwa, na hii ni baada ya kuuawa kwa kupigwa risasi na mwanajeshi mmoja katika shopping mall eneo moja ambalo linaitwa Nakhon Ratchasima katika nchi ya Thailand. Na tangu asubuhi taarifa ilipotoka, sababu haikutajwa na chanzo hasa cha mwanajeshi huyo kufyatua risasi kiholela na kuwaua watu hao hakijabainishwa. Lakini wakati taarifa zikiendelea kujiri, watu wakiendelea kupost kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baadhi ya picha, watu wakiwa wanakimbizana kwenye ile mall. Baadaye polisi pamoja na vyombo vingine vya kiusalama Thailand vikazingira ile mall kwa ajili ya kumdhibiti yule mwanajeshi ambaye alionekana kuendelea kufyatua risasi. Sasa ripoti nyingine baadaye ikadai ya kwamba mwanajeshi huyo ambaye amewaua watu hao 21 na kuwajeruhi wengine kwa risasi, kumbe kabla ya kufika kwenye shopping mall hiyo, mwanajeshi huyo alikuwa kambini kwenye kambi ya jeshi. Baadaye taarifa zikasema anafahamika kwa jina la Jakrapanth Thomma. Mwanajeshi Thomma kabla ya tukio alimuua bosi wake wa jeshi kamanda, kisha baadaye akamuua mwanamke mmoja pale kwenye kambi na akamuua mwanajeshi mwenzie na akafanikiwa kuondoka ama kutoroka akiwa ameiba bunduki pamoja na risasi, na akaondoka kambini kisha kuelekea mtaani ambapo moja kwa moja alinyosha mpaka kwenye shopping mall na kuanza kufyatua risasi ambazo ziliwapata watu wengi. Wengi walijeruhiwa, watu 21 wameripotiwa kufariki mpaka sasa. Lakini bado wakati watu wakiendelea kujiuliza sababu hasa ya mwanajeshi huyo wa Thailand kuamua kuwaua watu 21 kwa kuwafuatilia risasi huku akijeruhi wengine kwenye shopping mall ni ipi, ripoti zinasema kabla ya tukio hilo aliposti picha Facebook ikiwa imeonyesha pistol pamoja na risasi kwenye ukurasa wake wa Facebook, akaandika caption inayosomeka ni wakati wa kujifurahisha na hakuna mtu yeyote anayeweza kuzuia kifo. Hii ilikuwa ni kabla ya kuanza kutekeleza mauaji hayo. Aliposti picha kwenye Facebook. Na hata baadaye alipoingia kwenye mall akaanza kuwapiga risasi watu, akawaua watu kadhaa na wengine kuwajeruhi. Baadaye alijipiga selfie kisha akaposti ile selfie kwenye Facebook tena, na safari hii akiandika vipi nijisalimishe? Akawa ameuliza hilo swali wakati ameposti picha ya selfie akionyesha eneo la tukio akiwa pale kwenye mall, huku watu wengine miili ya watu ikiwa imemzunguka wakiwa wamefariki. Mara baada ya wamiliki wa Facebook kuona kinachoendelea kwa sasa, wameifunga akaunti yake ya Facebook, na kuna video zimevuja za CCTV zikiwa zinaonyesha namna ambavyo askari huyo alikuwa ama mwanajeshi huyo alikuwa ndani ya mall akiwa ameshika beba bastola na anatafuta watu kwenye mall hiyo. Yote anayefanikiwa kumuona mbele yake anamwagia risasi. Lakini good news ni kwamba kwa ushirikiano mkubwa kabisa wa polisi, wanajeshi na maafisa wengine wa vyombo mbalimbali vya usalama walifanikiwa kuzingira eneo hilo, wakafanya mashambulizi hapa na pale, huku wakijaribu kuona namna ambavyo wanaweza kumdhibiti, na wamefanikiwa kumuua katika mashambulizi ya kutupia risasi huku na pale. Lengo lilikuwa ni kumkamata ili waweze kumdhibiti, wapate nafasi ya kumhoji zaidi, kujua chanzo, lakini kwa bahati mbaya risasi moja ilimpata na tayari mwanajeshi huyo, na yeye licha kuua watu wengine kadhaa ambao wameripotiwa kufariki, na yeye amefariki dunia. Hizo ni taarifa kutokea Thailand, na bado tunaendelea kufuatilia zaidi tufahamu kama taarifa itatolewa na viongozi baada ya uchunguzi, viongozi wa kiusalama pa Thailand. Tutataka kujua zaidi ya kwamba ni nini ambacho kilimfanya mwanajeshi huyo atoke kambini, amue bosi wake, aoe watu wengine pale kambini, aondoke na risasi pamoja na bunduki, aingie mall na kuanza kuua watu bila sababu yoyote, tena akiwa anaendelea kupost kwenye Facebook as if kwamba hicho anachokifanya ni kama vile alikusudia kukifanya na sio kimekuja kwa bahati mbaya. Tuendelee kufuatilia tujue nini zaidi ambacho kilipelekea yeye kufanya maamuzi hayo. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia wakati wote. Endelea kubaki nasi kupitia Facebook, Twitter na Instagram ya Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Millard Ayo. Mimi naitwa Bakari Chijumba, niko Facebook, Instagram na Twitter pia natumia Beka Love TZ, lakini director wangu anaitwa Mudi, yuko kwenye Facebook, Instagram na Twitter anatumia Mudi TZA.